Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nimeainisha hapa ambayo ni sababu yanayochosha moyo, mambo ambayo yako nyuma ya moyo wako kuchoka, mambo ambayo ni sababu ya moyo wako kuchoka, mambo ambayo ni sababu ya moyo wako kushindwa kuendelea mbele. Jambo la kwanza ni pale ambapo tamanio la moyo limechelewa. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12. Pale ambapo matamanio ya moyo wako, shauku ya moyo wako, kile ambacho umekitamani na kukitazamia kwa muda mrefu, inawezekana kulingana na nguvu ulizowekeza ulitazamia utaona matokeo ya namna hiyo. Moyo wako unapokutana na majibu tofauti, Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapo nataka uyaone kutoka kwenye huu mstari. Moja, kilichotarajiwa kikichelewa kuja, manake kuna muda umeweka, kuna length time, kuna kipindi cha wakati ulichoweka kwamba nikiweka fedha hii, nikiweka nguvu hizi, nikimpa akili, nikimpa muda, nikiongea maneno mazuri kwake, atanigeukia vizuri, ama yatanipa faida nzuri, ama yatanipa matokeo mazuri, ama hanielewi. Kwa nikianza kumrudisha kwa namna hii, nikiongea naye kwa namna hii, ndoa yetu itakaa sawa sawa. Lakini baada ya muda ulichokitazamia, ulichoomba, ukasema wacha niombe, wacha nifunge, wacha niwekeze kwenye maombi ya mlimani, nyumbani hapatoshi, naenda kujifungia mlimani. Unaomba, unaomba, alafu baada ya muda unaporudi unakutana na majibu magumu kuliko uliyotarajia kukutana nayo. Yaani sio kwamba amepata nafasi. Kuna muda unaomba unaanza kuona at least mwanga kwa mbali, lakini kuna muda unaomba alafu unakutana na majibu magumu, aheri usingeomba. Sio kama unanielewa ninachokisema. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuna muda unaomba, unatoa na sadaka, unasema wacha nitoe na sadaka, naambatanisha na sadaka yangu kama sehemu ya imani yangu kwa Bwana. Mungu, sinunui muujiza. Mungu, ninakuamini kwa ajili ya mambo ambayo utanifanyia. Unaachilia sadaka yako nzuri kabisa. Alafu ukirudi hiyo siku nyumbani baada ya kumiminwa, unajisikia nguvu za Mungu, unarudi kwa furaha, wewe ndio unajisikia hivyo, alafu unapokelewa na tusi, maneno magumu. Wewe na mchungaji wako ndio unarudi usiku huu. Sasa imehamia kwa mchungaji tena. Mnafanyaga nini usiku na mchungaji wako mpaka sasa hivi? Hapana baba nani, nilikuwa kwenye ibada, nilikuwa na tena, sio tu ibada, ulikuwa unamwombea kwamba Mungu msaidie moyo wake asiende jehanamu, Mungu msaidie moyo wake, biashara yake iende vizuri. Alafu unaporudi machozi yako hayana maana kwake, maneno magumu nayo anayoyasema hajali. Unachokifanya unajitahidi, unasema ngoja nifanye niweke sura ya upole, unaweka na sura ya upole, haelewi. Unasema nilikuwa sijajifunza kanuni za kuwajali kwa maneno mazuri na zawadi. Unasema huyu ni bosi wangu, ngoja nimpelekee zawadi. Unapopeleka zawadi baada ya maombi yako, zawadi yako inapigwa teke. Unafanya nini unapoona kitu cha namna hiyo? Baada ya muda, sio kweli kwamba kila utakachohubiriwa na ukaomba unakipata kwa wakati husika. Unanisikia watu wa Mungu? Msidhani watumishi wa Mungu hawana nguvu. Tuna nguvu za Mungu kabisa. Ila kuna muda kutokana na baadhi ya kanuni za kiroho, ama ni makusudi ya Mungu mwenyewe, ama sio makusudi ya Mungu, kuna kanuni wewe hujajifunza bado. Kwa muujiza wako unachelewa kwa sababu hujajifunza kufanya kile ambacho ulitakiwa kufanya kwa wakati husika. Kwa kuna muda muujiza wako unachelewa. Unafanya nini? Nikwambie, wewe sio wa kwanza kukwazika kwa sababu ya kitu cha namna hiyo. Muulize Ibrahimu, ametokewa na Mungu mwenyewe. Mungu akamwambia, toka kwenye nyumba ya baba yako. Sasa hamna shida, twende. Akasema nitakufanya kuwa taifa, nitakufanya kuwa kama nyota za mbinguni. Hapo wakati huo anaongea, Shikamoo. Anaangalia, anajisikia kuhuzunika. Sasa mimi na bibi, bibi, shikamoo. Watoto wakati mwingine wanaweza wakawa, bibi, nani kaka yuko wapi? Au mgeni anakuja nyumbani sasa, mzee, asante sana kunikaribisha kwa wema ulionifanyia. Kijana wako yuko wapi? Nataka nimbariki. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka 25 amekaa kuingojea ahadi ya Bwana. Miaka 25 ya maombi, miaka 25 ya kuamini. Kwa moja, kinachoweza kusababisha moyo wako ukachoka ndani yake ni kuchelewa kwa kile ulichokitazamia. Mwambie mwenzako kuchelewa. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ninataka kukutia moyo kwamba ni kimechelewa ila kipo. Haleluya. Kimechelewa, inawezekana kimechelewa kwa ila, ama kimechelewa kwa sababu ya kutokujua. Neema ya Bwana ipo kwa ajili yako kukipata. Sema amen. Haleluya. Usife moyo, usichoke ndani yako. Unapofika mahali unaona yes, niliahidiwa na Bwana na malaika ndo alinitokea na Bwana alisema na mimi kwa njia ya ndoto ama kwa njia ya mtumishi wake, lakini hayajatokea. Nimefanya kwa uaminifu. Usiache uaminifu wako, usipoteze uaminifu wako, usipoteze uchaji wako kwa Bwana. Ulikuwa unahudumia nyumba yako, hudumia nyumba yako kwa uaminifu. Ulikuwa unampenda mtu wa nyumbani mwako, mpende tena kwa uaminifu zaidi, kwa sababu hali ya mioyo yetu haitegemei wao watafanya nini, ama itachelewa ama itakuja kwa wakati, lakini pendo la Bwana limetufunika. Sema amen.